Kwa majina naitwa Amina Adriano Kasindie, natokea mkoa wa Katavi, wilaya ya Tanganyika, mwalo wa Ikola. Mimi najishughulisha na aina ya mazao ya uvuvi ambayo ni mgebuka na dagaa. Leo hii nitazungumzia faida ya mgebuka na ndiyo biashara yangu kubwa. Huu ni mgebuka uliookwa kwa jiko la FTT. Mgebuka una faida nyingi. Kwanza una protini nyingi sana. Mgebuka hakuna tunachotupa kwenye mgebuka. Nyama tunatumia kama kupata protini. Mfupa wake wa katikati na kichwa tunapata calcium nyingi sana iliyomo mle. Na hii yote ni kwa ajili ya kujenga mwili, afya. Vile vile utumbo wake sisi hatuutupi, una faida kwetu. Na mazamvu, matamvua yake ambayo tunaitwa mazaza ya samaki. Mazaza ya samaki kazi yake kubwa ni kukausha, kusaga unga wa samaki ambao unapatikana protini mle ndani yake na kuna calcium ndani yake ambayo inajenga mwili, inakuwa watoto, wajawazito na wazee wasioweza kula samaki. Kwa sababu mzee akiwa hana meno hali samaki mkavu, na mtoto vile vile 0 hadi miezi 6 hawezi kula samaki. Lakini unga ule utauchanganya kwenye uji, tayari mtoto atakula samaki, mgonjwa asiyejiweza atakula samaki, na vile vile mzee atakula samaki. Samaki hawa wametokea kuwa na soko kubwa sana. Ni samaki ambao hawapatikani maziwa yote isipokuwa ziwa Tanganyika tu. Na protini iliyomo kwenye mgebuka haipatikani kwa samaki wengine, ni mgebuka pekee. Kwa hiyo ni biashara ambayo sisi imetukuza biashara zetu na saizi tunapata faida nyingi. Tumeweza kusomesha watoto. Nikichukua utumbo nikaufukia ndani ya ardhi ukaoza pale, mimi nimepata mbolea. Naipeleka shambani, tayari mazao yangu yanatoa mazao mengi kwa kutumia utumbo wa samaki. Vile vile kipato kimeongezeka. Leo hii tumeweza hata kucheza vikoba, tulikuwa hatuwezi kucheza vikoba. Tunaishukuru FAO kupitia mradi wa Fish 4 ACP imetutoa chini na sasa hivi imetunyenyua mpaka leo akina mama tunasimama kwenye majukwaa. Kwa hiyo tunatoa shukrani nyingi sana kupitia FAO na mradi wa Fish 4 ACP ambao ndio umetuwezesha kutupa majiko ya FTT na wametuletea mradi wa solar tent kwa ajili ya kukaushia dagaa ambao tulikuwa zamani tunaanika chini dagaa wetu, tukaja kwenye vichanja, lakini bado kwenye vichanja vile vile vumbi ilikuwa inatuathiri. Leo hii tunaanika dagaa wetu wazuri kupitia jiko la FTT na solar tent.
Kwa majina naitwa Justin Skale. Hapa kuna changamoto ambayo tunaipata nyingine kwa mara ya pili, kwa sababu sisi wavuvi tunalipa leseni na leseni zetu sisi kuzipata yapaswa tutoe pesa ziwani kwenye maji tuzilete nchi kavu. Ndio maafisa uvuvi wanakuja kutubana, tunalipia leseni. Na kweli kama tunalipia leseni, huu uvuvi wa mita 8 ndio tunaushukuru na tunaupenda, kwa sababu wale dagaa wadogo wadogo hatuwapati. Tunawavua dagaa wanaohitaji serikali. Kwa sasa tunachokiomba tu serikali itusaidie na kutuangalia sisi wavuvi watu wa ziwa Tanganyika, watulinde, na kama kuna kazi zozote za kuhusiana na uvuvi, changamoto tunazozingilia, basi inatakiwa watupe mfumo kwamba hapa mmekosea, hapa mnafanya hivi, mnafanya hivi, ndio tunachokitaka. Afu na sisi kuna wavuvi wengine wakachinga, watuletee speed boat ya kusema kwamba labda kumetokea dharura, serikali inatoa mafuta yao inawafuata hao wavuvi wakachinga ambao ni wavuvi wa doano, na wenyewe wasaidiwe, kwa sababu miezi kama hii na tunakoelekea ni muda wa maafa, wanakufa sana. Kwa serikali tunamiomba mtusaidie, mkoa wa Katavi, speedboat ya kusaidia wavuvi wenzetu wanaotumia mashua.
Mimi ni Edgar Mbigili wa PHINU Media.